Watu wa Mungu na wasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana jioni ya leo tunapojifundisha yale mafundisho ambayo tuliyoyafanya part 1 kuhusu ni kwa nini, maana ilikuwa ni kama swali, kwa nini ilikuwa ni lazima Yesu akufe. Kwa hivyo tulichambua Biblia tukaelewa na tukajua kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye alikuwa mwenye haki, na mwenye haki peke yake ambaye ni mtakatifu ndiye anaweza akakufa kwa sababu ya mwenye dhambi. Kwa hivyo ukiangalia title ya somo ya siku ya leo inauliza, je, Yesu alikufa? Hilo ndilo somo la siku ya leo ambayo nitakuwa mwenye kuchambua katika Biblia na katika Qur'ani. Maana tulichambua katika Qur'ani na Biblia tukagundua kwamba mwanadamu alikuwa ametenda dhambi ambaye anaitwa Adamu na Hawa, na wakati walitenda dhambi wakawa wenye kuhitajika wafe kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, Mungu akamtuma Yesu. Yesu akaja duniani, akachukua mfano wa mwanadamu, akafa kwa sababu ya dhambi zetu. Je, ni sehemu gani katika maandiko, katika Biblia ambayo inasema kwamba hakika Yesu alikuwa mwenye kufa? Ukisoma kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 3 mpaka 4. Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 3 mpaka ya 4. Biblia, neno la Mungu linasema maneno haya. Inasema kwamba kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo kulingana na mafundisho haya ambayo yako kwenye Biblia yanatufundisha kwamba hakika huyo anaitwa Yesu alikufa, na alikufa ili kwamba apate kutukomboa. Yesu alikufa kwa sababu ya mwanadamu aliyekuwa ametenda dhambi. Ndio maana Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 3 na 4 kwamba naliwatolea hapo mwanzo yale niliyoyapokea mwenyewe, ya kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo kulingana na Biblia inafundisha na inaelekeza kwamba Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hivyo kama si dhambi, Yesu angekufa. Kwa hivyo dhambi za wanadamu ndizo zilizomfanya Yesu akafa msalabani. Na tuliposoma kitabu cha Warumi 3:23 ilisema kwa kuwa kwa sababu wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kulingana na Biblia, Wakristo wote walifanya dhambi. Na ukisoma kwenye Qur'ani 47:19 Suratul Muhammad inasema hivi katika kitabu cha Qur'ani 47 aya yake ya 19 Inasema hivi, inasema jua ya kuwa hakuna abudiwe kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba magufura kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, kitabu ambacho ndugu zetu Waislamu wanakienzi sana, kitabu ambacho kinaaminika ni kitukufu, kinasema kwamba wanadamu ambao wanaitwa ndugu zetu Waislamu, wanawake na wanaume wote wana dhambi, Wakristo wote wana dhambi. Na kwa sababu hiyo Wakorinto wa kwanza 15 aya yake ya 3 na 4 imesema, kwa maana niliwatolea mwanzo yale niliyoyapokea mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo Yesu Kristo hakukufa tu kwa Wakristo, bali alikufa kwa Waislamu na dunia mzima, kwa sababu wote walikuwa wamefanya dhambi. Ni kwa nini Biblia inatueleza kuhusu maneno haya ya kifo cha Yesu? Ni kwa sababu amri ya Mungu iliyovunjwa na mwanadamu wa kwanza anayeitwa Adamu na Hawa walistahili mshahara wa dhambi. Kwa hivyo kufanya dhambi ilihitaji kifo, ilihitaji lazima mwanadamu afe. Lakini kwa sababu ya upendo mkuu ambao Mwenyezi Mungu ako nao kwetu wanadamu, ndio maana akatumia mbinu ya kutaka kukomboa mwanadamu ili mwanadamu asife, bali mwanadamu apate uzima wa milele. Mungu akatumia mbinu gani? Wakorinto wa pili 5 aya yake 21. Ni mbinu gani ambayo Mwenyezi Mungu alitumia ili mwanadamu ambaye mimi na wewe tuliyestahili tufe tukawa na uhai kupitia kwa mmoja aliyekufa kwa niaba ya watu dunia mzima? Kitabu cha Wakorinto wa pili 5:21 inasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa mdhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Biblia inafundisha na inasema yeye Yesu Kristo asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi wenye dhambi tuwe wenye haki. Kwa hivyo Yesu hakujua dhambi, Yesu hakutenda dhambi, wanadamu ndio waliotenda dhambi kupitia mwanadamu wa kwanza Adamu na Hawa. Wanadamu wote tukajikuta kuwa wenye dhambi, na kwa sababu hiyo ikagharimu Mungu kumutoa Yesu. Yesu akaja akafa ili kupitia kifo chake mimi na wewe tuwe wenye haki tupate uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Na tuliposoma kwenye Biblia na Qur'ani pia ilishuhudia hakika kwamba yule ambaye ni mkamilifu, yule ambaye ni mtakatifu ni Yesu. Kuanzia kitabu cha Qur'ani sura ya kwanza mpaka sura ya 114, hakuna mwanadamu kwenye Qur'ani ambaye ni mtakatifu isipokuwa Yesu, kulingana na mujibu wa Qur'ani 19:19. Ukisoma kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, utagundua kwamba yule ambaye ni mkamilifu, yule ambaye ni mtakatifu ni Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo Yesu peke yake ndiye aliyekuwa afe ili mwanadamu apate kitu ambacho inaitwa uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu Kristo kulingana na Biblia alikufa, na wakati alikufa ni kwa sababu ya mwanadamu aliyekuwa ametenda dhambi. Ukisoma Warumi 10 aya yake ya 9 itatupatia sababu pia kwa nini Yesu akafa. Kitabu cha Warumi 14 aya yake ya 9 inasema maneno haya. Biblia inasema hivi: maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Watu wa Mungu, Biblia inasema hivi kwamba Yesu Kristo alikufa na akawa hai. Hapa duniani, hata ukitafuta manabii duniani kote, utafute wachungaji, utafute maimamu, hakuna mtu mmoja aliyekufa tena akafufuka, isipokuwa Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka, na sasa hivi ako mbinguni kwa sababu ya huduma ya upatanisho. Kwa hivyo kulingana na Biblia inatufundisha hakika kwamba Yesu Kristo alikufa. Kwa hivyo ukipata mtu yeyote, awe ni Mkristo awe ni Muislamu, anayekataa kwamba Yesu hakufa, huyo mtu anajitakia kifo bila ama yeyote. Kwa hivyo Biblia inafundisha hakika kwamba Yesu Kristo alikufa na kifo chake kikasababisha wokovu wa ulimwengu mzima. Ukisoma kitabu cha Warumi 8 aya yake ya 34 itatuambia, je, Yesu wakati alikufa akafufuka alienda wapi? Ukisoma kitabu kinaitwa Warumi 8 aya yake ya 34 ina mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu anafundisha ili watu wa Mungu wapate kujua na wapate kuelewa na wapate kutenda. Inasema hivi, watu wa Mungu. 34 inasema, kitabu cha Warumi 8:34, Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, ni nani atakayewahukumia adabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya haya amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kulingana na Biblia inatufundisha kwamba ni nani atakayetuhukumia adabu? Yesu Kristo, maana yeye ndiye aliyekufa akafufuka, na sasa hivi ako katika mkono wa kuume mbinguni, naye ndiye anayetuombea. Kuna watu ambao wanaombea marehemu ambaye amekufa. Kuna watu ambao wanaomba kupitia kwa marehemu. Mtu wa Mungu, epukana na mafundisho hayo, maana mafundisho hayo ni ya kishetani. Mafundisho ya kweli ni kwamba Yesu aliyekufa akasikwa akafufuka siku ya tatu, sasa hivi ako mbinguni, naye ndiye anayetuombea. Yesu ndiye anayetuombea, si mwanadamu. Kuna watu ambao wanaombewa na marehemu Maria. Kuna watu ambao wanaombea manabii wa kina Muhammad na manabii wengine. Watu wale wanakosea mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu akifa, hata ukimwombea, hata akitaka kukuombea hawezi akakuombea, maana nafsi yake imepotea. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri aya yake ya 9, sura ya 9 aya yake ya 5 inasema hivi, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, maana kumbukumbu lao limesauliwa. Watu wa Mungu, mtu ambaye amekufa hawezi akakuombea. Mtu ambaye amekufa huwezi ukamwombea. Wakati unaombea mtu ambaye anaitwa marehemu, unasema kwamba mtakie marehemu neema. Huwezi ukatakia marehemu neema. Huwezi ukaombea mtu ambaye amekufa. Mtu akifa kumbukumbu lake limesaulika. Mtu akifa hawezi kusungumusa. Mtu akifa hawezi kutubu dhambi zake. Mtu akifa hawezi akaomba msamaha. Kwa hivyo Yesu Kristo peke yake ndiye aliyekufa akasikwa akafufuka siku ya tatu, na sasa hivi ako mbinguni anatuombea. Sasa tuulize Biblia, wakati Yesu ako mbinguni anatuombea, anaombea nani? Kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 2:1 na 2 itatuambia Yesu wakati ulienda mbinguni unatuombea, unaombea kina nani? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana inaitwa First John chapter 2 verse number 1 na number 2. Watu wa Mungu, inasema hivi, watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Watu wa Mungu, Biblia inasema Mungu hataki tufanye dhambi, lakini Yesu anasema kwa bahati mbaya, ikiwa utatenda dhambi, unaye mwombezi mwenye haki. Yesu Kristo ndiye kipatanisho, ndiye anayetuombea hata si sisi tu wa Kristo, bali na ulimwengu mzima. Kwa hivyo Yesu Kristo mtu wa Mungu anaombea watu wote. Yesu hana ukabila, Yesu hana udini, Yesu hana angalii cheo cha utajiri ama maskini, angalii wasomi ama wajasoma. Yesu Kristo anaombea watu wote, maana watu wote alikufa ili apate kuwakomboa. Watu wa Mungu, mwanadamu asije akakudanganya kwamba katika maisha ya Ukristo wako ama katika maisha ya kumcha Mungu utegemee mwanadamu ambaye hawezi akakufa na akafufuka, anasubiria Yesu akuje kumfufua. Watu wote ambao wako makaburini, iwe ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni Nabii Isaya, iwe ni Ezekieli, iwe ni Yohana, iwe ni akina mama waliokufa, akina Maria, Yesu Kristo peke yake akija, yeye ndiye atawafufua. Kitabu cha Yohana 11:25 inasema maneno hayo. Kitabu cha John chapter 11 verse number 25, Mungu anasema maneno haya ili watu wa Mungu wapate kuyaelewa na wapate kuyatenda. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana 11:25 inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi achapokufa atakuwa anaishi. Watu wa Mungu, sikia maneno hapa. Hiyo inaitwa good news, habari njema. Yesu anasema kwamba mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu, si anaamini Nabii Muhammad, si anaamini Nabii Ezekieli, ama ananiamini mimi, mtu yeyote ambaye atakayemwamini Yesu wakati atakufa atakuwa anaishi, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo ufufuo na uzima. Kwa hivyo, kumbe yule ambaye anaitwa Yesu Kristo ndiye aliyefia watu wote. Yeye ndiye mwokozi wa watu wote. Yeye ndiye ufufuo wa watu wote. Yeye ndiye kimbilio la watu wote. Kwa hivyo watu wa Mungu, sijui ni kwa nini ung'ang'ane kushikilia mwanadamu ambaye hawezi akakufufua. Sijui ni kwa nini mtu wa Mungu ushikilie mwanadamu ambaye ana wokovu. Na kwa sababu Biblia inasema usiwahi kutegemea mwanadamu ambaye hana wokovu. Usiwahi kutegemea mwanadamu ambaye anakufa na kumbukumbu lake linasahaulika. Ukisoma kitabu kinaitwa Zaburi 46 aya yake ya 3, Mungu anasema maneno haya kwenye kitabu kile cha Zaburi 146 aya yake ya 3, anatuambia hivi maneno hapa: msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, urudie udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Watu wa Mungu, Biblia inatufundisha kwamba wanadamu hatustahili kutegemea mwanadamu ambaye anakufa, mwanadamu ambaye ana wokovu. Yule ambaye peke yake ana wokovu anaitwa Yesu. Yesu alikufa ili uokoke, ili niokoke. Haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe umekuwa ukishiriki dini gani, yule ambaye peke yake aliyekufa ili upate wokovu anaitwa Yesu. Kwa hivyo Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi, ambaye ni mkombozi, ambaye ni kiongozi, anataka watu wote wamwamini na kumtegemea yeye. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni ufufuo, kwa sababu yeye ni wokovu, kwa sababu yeye ni uzima wa milele. Sasa Yesu anasemaje? Kulingana na kitabu kile cha Ufunuo 1 aya yake ya 8, wakati anakutana katika kitabu cha Ufunuo 1 aya yake ya 18, anaambia mtumishi wake vipi Yohana? Anamwambia hivi anasema hivi, tukianzia aya yake ya 17, watu wa Mungu, inasema hivi: Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, naye aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Watu wa Mungu, Biblia inapendeza sana kwamba Yesu Kristo anaambia mtumishi wake Nabii Yohana kwamba usiogope, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi, maana mimi niliyekufa sasa niko hai na niko hai milele na milele, na bado baada ya kuwa hai mimi nina ufunguo wa kuzimu na ufunguo wa mauti. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbiri. Mungu anasema hivi kwamba kupitia yeye Yesu watu wote wanapata wokovu unaopatikana kwake. Kwa hivyo watu wote, haijalishi yale ambao unapitia, haijalishi wewe si mtu ambao umekuwa kanisani ama kwenye msikiti, yule ambaye peke yake anakuita anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anajua matatizo yako. Yesu Kristo anajua shida zako. Mtu asiwahi kukudanganya kwamba anakupenda sana kuliko Yesu. Kwa nini niseme maneno haya? Kitabu cha Yohana 15 aya yake ya 13. Biblia inasema maneno haya, watu wa Mungu, katika kitabu cha Yohana, John chapter 15 verse number 13. Kwa nini nikuambie kwamba mtu asiwahi kukudanganya kwa kuliko Yesu? Inawezekana ni mume wako ama mke wako, inawezekana ni boyfriend ama girlfriend, inawezekana ni pastor wako ama nabii wako. Asiwahi kukudanganya kwamba anakupenda sana kuliko Yesu. Ninataka uone sababu ambayo inafanya ninasema hivyo kutoka kwa kitabu kinaitwa Biblia, Yohana 15 aya yake ya 13. Inasema hivi, watu wa Mungu, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa sababu ya rafiki zake. Watu wa Mungu, nataka uende waambie girlfriend yako ama boyfriend akufe kwa niaba yako. Hawezi, atatimua mbio kweli kweli. Ende waambie nabii wako akufe kwa sababu yako ama kwa sababu ya mtu fulani. Hawezi. Ende waambie msasi akufe kwa niaba yako. Hawezi. Ende waambie mtoto akufe kwa sababu ya msasi wake. Hawezi. Kwa nini unajua? Kwa sababu pia anataka kuishi, anataka ishi katika maisha mazuri, ndio maana hawezi akataka akafa. Lakini Yesu Kristo peke yake, yeye ndiye aliyechagua uchaguzi wa kufa kwa sababu alitupenda upeo, mtu wa Mungu. Yesu ana upendo mkubwa sana, na ndio maana akajitoa akafa, kupitia kifo chake tupate uzima wa milele. Watu wa Mungu, ni kipi tena unahitaji ili upate kuona hakika Yesu alikupenda? Yesu alikupenda, ndio maana akajitoa uhai wake, akagharamika kukufa ili wanadamu wote wapate uzima wa milele kupitia kifo chake. Kwa hivyo kulingana na Biblia tumegundua, tumesoma na tumefahamu kwamba hakika Yesu alikufa kwa sababu ya ulimwengu mzima. Sasa mtu akija aseme Yesu hakukufa, Yesu atamwambiaje? Kitabu kinaitwa Mathayo 10:21 tu 16 21 22. Wakati Yesu anatoka mahali fulani, alikuta akaanza kuonya wanafunzi wake. Aliwaambia maneno haya, watu wa Mungu. Kitabu cha Mathayo 16 aya yake 21 na 22, Biblia inasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa ametabiri kwamba ilikuwa ni lazima afe, ilikuwa ni lazima afe ili apate kukomboa mwanadamu, lakini alikuwa apitie kwa mateso.
Alikuwa apitie kwa wasee wa makuhani, wale watu waliojiita kwamba wameokoka, wale watu ambao walikuwa wamejiita kwamba wamemjua Mwenyezi Mungu, wale ndio alipitia ili kwamba apate kufa, ili unabii upate kutimia kwamba Yesu Kristo alikuwa uwawe. Watu wa Mungu, masuala haya ambayo ninazungumza kuhusu utabiri wa Yesu kwamba alikuwa uwawe, masuala hayo yako kwenye Qur'ani 33 ukisoma sura ya 19, 19:33. Watu wa Mungu, sikia kwenye Qur'ani vile inasema. Yesu alikuwa ametabiri mpaka kwenye Qur'ani. Ndio maana Yesu anaitwa pingwa wa mapingwa. Anaingia kwenye Qur'ani, anaingia kwenye Biblia. Ana upendeleo, hakujui, hakuelewi. Kila ambacho anataka ajue, unaelewa mafundisho yake, uko tayari kuyafuata. Hicho ndicho kitu ambacho Yesu anahitaji ukakitende. Kwenye Qur'ani 19 inaitwa Suratul Maryam 19:33 inasema hivi, watu wa Mungu, je, Yesu alikuwa amejua kwamba atafika wakati afe? Qur'ani inasemaje? Inasema hivi, Yesu akiwa mtoto mdogo, wakati amesaliwa, aliongea siku hiyo ambayo amesaliwa, ambayo ni muujiza mkubwa sana kwenye vitabu vyote duniani. Hakuna mtoto ambaye amewahi saliwa akaanza kuzungumza, lakini Yesu kwenye Qur'ani akiwa kamtoto kachanga alizungumza, akawaambia maneno haya. Qur'ani 19:33 inasema hivi, na amani iko juu yangu siku niliyosaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Watu wa Mungu, Qur'ani inasema hivi, na amani iko juu yangu. Huyu ni Yesu anazungumza, wanamuita Masihi ama wanamuita Isa. Anasema na amani iko juu yangu siku niliyosaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayosaliwa. Watu wa Mungu, sikia jinsi ambavyo Qur'ani inafundisha kwamba Yesu alikuwa hakufe, wakati amekufa afufuliwe ndio aende mbinguni. Waislamu dunia mzima wanajua kwamba Yesu Kristo ako mbinguni, lakini wanapinga na wanakataa kwamba Yesu hakufa. Hatari sana watu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 22 16:22, Petero alijaribu kukataa kwamba Yesu hatakufa. Nataka usikie kile ambacho Yesu alimwambia kwa kukataa peke yake kwamba Yesu haukukufa. Sikia hatari ambayo Biblia inasema. Kitabu kinaitwa Mathayo 16 aya yake 22 inasema maneno haya. Petero akamchukua akaanza kumkemea akisema, asha Bwana, haya hayatakupata. Akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Shetani, enda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana uyawasi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kumbe mwanadamu ambaye ameunganika na shetani anakataa kwamba Yesu hakufa. Ndio maana ninaambia ndugu zetu Waislamu, watu wa Mungu, inawezekana ulisaliwa kwenye dini, inawezekana na mimi nilisaliwa kwenye dini, lakini kile ambacho peke yake kina uwezo wa kukusaidia ukajua ukweli ni wakati unajisomea vitabu, wakati unasoma mwenyewe. Wacha kudandilia dini, mtu wa Mungu. Dini isikupeleke jehanamu. Usifuate manabii uende jehanamu. Fuata vitabu, vitabu vikuambie kile ambacho kimeandikwa. Wakati Yesu aliambia mitume wake kwamba alikuwa afe na siku ya tatu afufuke, Petero alimchukua kando akaanza kumwambia hapana, hautakufa. Yesu akamwambia kwamba enda nyuma yangu Shetani, wewe ni kikwazo, auwasi yaliyo mapenzi ya Mungu, bali unayawasa yaliyo mapenzi ya wanadamu. Kumbe mapenzi ya wanadamu wanakataa Yesu hakukufa. Mapenzi ya shetani wanakataa Yesu hakukufa. Mtu wa Mungu, usikubali kuendelea kukaa rafiki ya shetani. Ukisoma kwenye Qur'ani, Qur'ani inatukataza sana. Qur'ani 7 aya yake ya 36 inatukataza sana tusifanye shetani kuwa rafiki yetu. Watu wa Mungu, sikia jinsi ambavyo Qur'ani inasema. Qur'ani 7 inaitwa Suratul Araf. Qur'ani 7 aya yake ya 36 inasema hivi, watu wa Mungu. Qur'ani inakataza sana watu wasifanye shetani kuwa rafiki.
Allah alikuwa amekataza yu mtu ambaye anaitwa Adamu na Hawa kwamba asiwahi kumfanya shetani rafiki. Kumfanya shetani rafiki ni wakati unafanya ya shetani, unafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayakataa, ama unayakataa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyasema uyatende. Qur'ani 7:36 inasema hivi, watu wa Mungu, na wale inasema, na wale akawakadhabisha aya zetu na kusifanyia kiburi, au watakuwa watu wa motoni, watakaa humo daima. Watu wa Mungu, ukisoma kwenye Qur'ani inasema kwamba huyu anaitwa Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wanapinga aya zake, wale ambao wanaunganika na wanakuwa rafiki ya shetani kwa kutii yale ambao Mwenyezi Mungu ameyakataa, kwa kufanya kinyume na yale ambao Mwenyezi Mungu amesema, unakuwa ni rafiki ya shetani, na wakati unakuwa ni rafiki wa shetani unamalizia motoni. Kwa nini mtu wa Mungu uingie motoni? Kwa sababu ya kufuata dini, kwa sababu ya kufuata manabii, ukakosa kufuata vitabu ambavyo Mungu alikuandikia. Mungu amesema kwenye Qur'ani kwamba Yesu anasema, na amani iko juu yangu siku niliyosaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa. Kwa hivyo Yesu Kristo kulingana na Qur'ani alikufa, na wakati alikufa alikuwa afufuke, wakati amefufuka aende mbinguni. Na kwa hakika tulipouliza Biblia tulipata kwamba Yesu Kristo ako mbinguni. Sasa ni nani alikuwa muue? Kwa sababu Waislamu wanatumia Qur'ani 4:157, wanatumia somo hili, wanalitumia vibaya sana kwa kutoelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani 4:147. Ninataka mtu wa Mungu jifundishe mafundisho haya, maana mafundisho haya yatakusaidia katika masuala ya kukua mcha Mungu katika maisha yako. Ukisoma Qur'an 4 inaitwa Suratul An-Nisa aya yake ya 157. Hebu sikia hii maneno halafu tuchambue Qur'ani usikie maneno haya. Qur'ani inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsurubu, bali walipapashiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliointarafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hili la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa. Sikiliza maneno haya. Wayahudi katika Qur'ani wanasema kwamba wao ndio waliomuua Yesu. Allah anawakataza kwamba nyinyi hamkumuua. Unajua kwa nini Mungu awakataze kwamba hawakumuua Yesu? Ni Qur'ani 3 aya yake ya 145. Kwa nini anakataa kwamba wale watu hawakumuua? Qur'ani inasema hivi 145 inasema hivi, watu wa Mungu, na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu kwa ajili iliyowekwa. Watu wa Mungu, sikia maneno haya kwamba hakuna mwanadamu duniani atakayekufa, iwe ni kifo cha ajali, iwe ni kifo cha kuuawa, kama Mwenyezi Mungu hajakubali. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani ni kwamba Mwenyezi Mungu lazima akubali ili mwanadamu apate kuuawa. Mwanadamu hawezi akafa, iwe ni katika ajali, iwe ni katika kifo chochote kile. Mungu ako na uwezo wa kuzuia, lakini Mungu akikubali, uko na uwezo wa kukufa kupitia ajali, kukufa kupitia magonjwa, kukufa kupitia kifo yoyote. Mungu akisema kwamba wakati wako ulioamuliwa umefika, unaweza ukafa kwa njia yoyote, la msingi ni kifo. Kwa hivyo watu wa Mungu wengi, Waislamu huwa wanasema kwamba Yesu hakukufa msalabani. Nani kasema kwamba alikuwa ni lazima angekufia msalabani? Mtu wa Mungu, tunazungumzia kifo. Kifo hakijui kwamba ulikufia chini ya kitanda, juu ya mti, ama juu ya kiti ama mahali fulani. Wakati mwanadamu amekufa, amekufa. Na kwa sababu hiyo Qur'ani inasema kwamba Hakuna nafsi, hakuna mwanadamu atakayekufa kama Mwenyezi Mungu hajakubali. Sasa ninataka tuulize Biblia, Mungu ulikubali Yesu akafa ama hukukubali? Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, inaitwa Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, watu wa Mungu, 3 aya yake 23. 3:23 inasema hivi, watu wa Mungu wale ambao mnanifuatilia kwenye mtandao, Mungu awabariki sana na akuwe pamoja nanyi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3, tuanzie aya ngapi? Ninataka nitaje, niguse point fulani hapa, halafu nikurudishe niulize, je, ni nani aliyekubali Yesu akafa? Biblia inasema hivi, kwa maana Mungu kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenyu aliwainulieni nabii katika ndugu zenyu kama mimi, musikieni. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Watu wa Mungu wanastahili wasikie maneno ya unabii, maneno ya manabii ambayo yameandikwa, sio manabii hao ambao wanajiita manabii kwa kutumia watu vibaya. Sasa Mungu anasemaje kuhusu hali ya kufa kwa Yesu? Rudi katika kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume 2 aya yake ya 22 na 23 inasema hivi, watu wa Mungu: enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenyu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake katikati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu hili lililokusudiwa. Watu wa Mungu, kumbe Mungu ndiye aliyekusudia kwamba Yesu afe kifo kwa sababu ya ulimwengu mzima. Kwa hivyo Yesu Kristo alikubalika akafa kwa sababu ni Mungu tu anayekubali mtu yeyote apate kufa. Kwa hivyo kulingana na Biblia na Qur'ani inafundisha hakika Mungu aliruhusu Yesu akafa kwa sababu ya dhambi zetu. Ukisoma Qur'ani 3:55 inasema kwamba kwa hakika Mungu anasema hivi, kwa hakika anasema kwamba wewe Isa, hakika nitakufisha. Huyo ni Allah anayezungumza kwenye Qur'ani, inaitwa Suratul Imran. Suratul Imran 55 inasema maneno haya. Qur'ani 3:55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwenye Qur'ani. Anasema wewe Yesu, hakika nitakufisha. Kwa nini anasema maneno haya? Kwa sababu yeye ndiye peke yake anayekubali mwanadamu afe ama apate kuishi. Mwanadamu hawezi akaishi kama Mungu hajakubali. Mwanadamu hawezi akakufa kama Mungu hajakubali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye ndio anawisha, yeye tena ndiye anafisha. Wakati ambapo umegundua mafundisho haya, utakubali kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, ninataka niweke pati ifike hapa ili nikuje kuingia pati 3 kwa sababu ya watu ambao wanataka kufuatilia mafundisho haya kwa mtiririko. Kwa hivyo mtu wa Mungu, tumegundua siku ya leo kwamba kwenye Qur'an na kwenye Biblia Yesu alikufa, na Yesu alikufa ili watu wote wapate kuokoka. Yesu alikufa ili watu wote wapate kuokoka. Swali ambalo unaweza ukajiuliza, je, Waislamu pia wanaokoka? Ukisoma Qur'ani 2:21, watu wa Mungu, Qur'ani 2:21 itakuambia kwamba wanastahili pia wapate kuokoka, lakini njia ya wokovu ndio hawajafundishwa, kwa sababu wengi wao hawasomi Qur'ani wakapate kuelewa, ili ikawasaidie pia wakapate ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema hivi 2:21, enyi watu, mwabuduni Mola wenyu ambaye amekumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mupate kuokoka. Watu wa Mungu, Qur'ani inasema kwamba ndugu zetu na dada zetu Waislamu dunia mzima wanastahili pia waokoke jinsi Wakristo wanastahili waokoke. Lakini ili waokoke Ukisoma kitabu cha Marko 16:15 inasema Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mukahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Waislamu hawabatizwi. Sasa mtaokokea wapi watu wa Mungu? Mungu anaalika watu wote, ako tayari, anataka kwamba watu wote wapate wokovu. Wokovu utaupata tu wakati umekubali neno la Bwana Yesu, maana neno hili ni uhai. Neno sio sisi tuliandika, neno si nyinyi mliandika. Maswala haya tumeyakuta duniani, na kwa sababu hiyo, soma mtu wa Mungu, fuata yale ambayo yameandikwa. Wacha kutegemea wanadamu, wacha kutegemea kufuata manabii, wacha kutegemea mapokeo ya wazee. Fuata kile ambacho Mungu alikiandika, kile ambacho kina uwezo wa kukubadilisha, kile ambacho kina uwezo wa kukupatia ukweli, ili kwamba ukafuate ukweli, maadamu wakati Yesu akija tupate uzima wa milele kupitia kwake yeye mwenyewe. Kwa hivyo jioni ya leo nataka niwashukuru watu wa Mungu sana sana. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu Gospel Beyond Borders, Let the Bible Speak. Fika pale, share na watu, like na andika comment zako. Pia tutakuwa wenyewe kuzishughulikia. Pia tutapanga tuanze kuwa tukifanya live na watu wote, hata wewe unaingia katika channel, alafu tunafanya mjadala, alafu pia ukiwa na ongezo unaongezea, na ukiwa na swali unapata kuuliza. Lakini maswali pia unaweza ukachangia hapo chini katika comments section. Kwa hivyo mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Amani ya Bwana iwe pamoja na wewe, uwe na usiku mwema, maana Mungu anakupenda, anakujali na anataka wewe na mimi tupate uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Watu wa Mungu, muwe na usiku mwema na wakati mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Asante sana, muwe na good night.